Huyu ni tajiri wa kwanza duniani Elon Musk akionekana katika video hii akitembea katika makao makuu ya Twitter huko San Francisco akiwa amebeba sinki la jikoni na kulitupilia mbali, akinukuliwa akisema kuwa acha hilo lizame. Kitendo hicho kimekuja baada ya kukamilisha taratibu za mchakato wa serikali ya Marekani za ununuzi wa kampuni ya mtandao wa kijamii wa Twitter kwa kitita cha dola bilioni 44 sawa na shilingi trilioni 102 za Tanzania. Bilionea huyo punde baada ya kuchukua udhibiti wa Twitter amewafuta kazi mkurugenzi wake mkuu Parag Agrawal, afisa mkuu wa fedha, afisa mkuu wa masuala ya sheria na sera za Twitter na mwanasheria mkuu wa kampuni hiyo. Haya yameripotiwa Alhamisi na gazeti la New York Times. Hakuishia hapo tu. Saa chache baadaye Musk aliandika ujumbe katika mtandao huo wa Twitter akisema ndege ameachiliwa, na baadaye kusema sasa ni wakati wa kufurahia. Maneno hayo yamewakera Umoja wa Ulaya, ambapo kupitia kwa Thierry Breton, afisa wa Umoja wa Ulaya anayesimamia udhibiti wa mitandao, wamemuonya Musk kwamba kampuni hiyo lazima ifuate sheria za umoja huo barani Ulaya. Katika kujibu ujumbe wa Musk aliyoutuma mapema katika mtandao wa Twitter, Breton alisema kuwa barani Ulaya ndege huyo ambaye ni nembo ya Twitter atapaa kwa sheria za Umoja wa Ulaya. Watumiaji wengi wa Twitter wameelezea wasiwasi wao kuhusu ahadi ya Musk ya kulinda uhuru wa kujieleza kwenye mtandao huo, ikiwa ni pamoja na kuzingatia kumrejesha rais wa zamani wa Marekani Donald Trump katika mtandao huo baada ya kufungiwa kwa akaunti yake kutokana na kujihusisha katika ghasia za Januari 6 katika jengo la bunge la Marekani. Hii leo maoni mbalimbali yametolewa kuhusiana na Musk kuchukua udhibiti wa Twitter. Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump amesifu hatua ya kampuni ya Twitter kununuliwa na bilionea Elon Musk, akisema amefurahi kuwa kampuni hiyo maarufu ya mtandao wa kijamii hivi sasa iko mikononi mwa mtu mwenye akili timamu. Kupitia mtandao wake mwenyewe ujulikanao kama Truth Social, Trump ametumia maneno makali akisema anafurahi sana kuwa Twitter haitaendeshwa na aliowaita wenda wazimu wenye sera za mrengo wa kushoto aliowatuhumu kuichukia Marekani. Hatua ya Elon Musk kumiliki Twitter imesababisha hofu miongoni mwa wanaharakati wanaohofu kuwa itageuzwa jukwaa la unyanyasaji na kuwepo kwa habari za kupotosha, kwa hoja kwamba Musk mwenyewe anajulikana kwa kuwashambulia watumiaji wa mtandao huo. Kukamilika kwa ununuzi kumehitimisha mivutano ya kisheria iliyojiri kwa kipindi cha miezi kadhaa ya mvutano, ingawa sasa kuna hofu juu ya mustakabali wa kampuni hiyo. Musk alikamilisha utaratibu wa ununuzi wa kampuni hiyo kwenye taasisi ya serikali ya Marekani inayosimamia masoko. David Wakarungi, Azam News.